Obwakabona obupya kubanga
Obwakabona obupya, sababu
omwana wa Mukama
wewe ni mwana wa Mungu.
Yesu Kristo kule lwacha yafa.
Yesu Kristo ni alipokuja alikufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akabadilisha obwakabona,
N'alyoka atuteekaawo okubeera bakabona,
akabadilisha ukuhani.
n'akyusa obwakabona.
Sasa asubuhi ya leo nimekuwa nikishiriki na ndugu zangu
Ku makya mbadde ngabana ne baganda bange, n'aŋŋamba kaakati abantu abangi baagala nnyo okusinza.
ya kwamba sasa hivi wachungaji wengi wanapenda kusifu mchezaji ambaye ameshatoka uwanjani.
Katugambe bali nga bamaze okuva mu kisaawe.
Tunaelewa mchezaji hakuwa anacheza vizuri,
Mumanye omuzannyi bw'ava mu kisaawe ng'azannye bulungi, era ne basalawo okumuggyawo.
ndio maana kocha akaamua kumuondoa. Alipomuondoa, wewe unasifu aliyeondoka.
Kaakati bwe baamuggyawo, bannange ne batandika ate okusinza oli avuddewo.
Kati ya kochi na shabiki, yupi ambaye huwaga anakuwa sahihi kwenye kupanga timu?
Kaakati oli kooki nabo oli omuwagizi, ani amanyi okutegeka ttiimu? Kooki.
Kochi.
Kooki.
Sasa hapa kochi ni Mungu,
Kaakati wano kooki waffe ye Katonda, y'ategeka obwakabona.
ndiye anapanga ukuhani. Akisema ukuhani wa zamani ulikuwa na mambo madogo ambayo hatungeyaweza kuyatimiza,
Kaakati bw'agamba nti obwakabaka obukadde bwalimu ebirumira,
akaamua kumtuma Kristo
n'asalawo okutuma Kristo
aliyekuwa ni mkamilifu kwa yote.
eyali atuukiridde mu byonna.
Maana kupitia sheria hakuna mtu ambaye angehesabiwa haki.
Kaakati okuyitira mu mateeka, era tewandibaddewo omuntu yenna omutuukirivu okuyita mu Kristo.
Kupitia kwa Kristo, ukuhani mpya, sisi tunahesabiwa haki.
Kaakati obwakabona obupya ffe ne tulyoka tubeera batuukirivu.
Haleluya!
Haleluya.
Muli basanyufu
Tuli basanyufu.
watumishi wa Mungu kutoka Uganda,
Bannange Bannayuganda,
au tumeingia hapa kimakosa?
oba bannange tukoze ensobi okujja wano nga Bannayuganda temusanyuse.
Mtumishi Chocha alisema jana ya kwamba
George,
tujisikie kama tuko kwetu.
Musumba George Jo yagambye bannange mwewulire nga muli waka.
Ndio maana tunazungumza vile tunazungumza.
Era ky'ovudde olaba ffe twogera nga tuli basumulukufu nga bwe mutulaba.
Haleluya.
Haleluya.
Au alifanya makosa kutuambia kwamba tufanye yale ambayo Bwana atatutumia kufanya.
Oba yakoze ensobi okutugamba nti tukole buli kyonna Mukama ky'anaatulagira okukola.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ukuhani.
Bona obwakabona.
Ukuhani. Wakati ninafika mtumishi ananiambia Bwana alimwambia azungumze juu ya ukuhani.
Era bwe mbadde njogera n'omusumba, era Mukama yamubuulidde ayogere ku bwa bwakabona.
Nikiwa hotelini na hawa ndugu zangu wawili,
Era bwe mbadde mu woteeri ne baganda bange,
Bwana amenikumbusha kuhusu ukuhani.
Mukama yanzijukiza ebikwatagana n'obwakabona.
Unaona vile Roho anavyofanya kazi.
Mulaba omwoyo wa Mukama nga bw'akola omulimu.
Bwana amesema leo asubuhi ya kwamba tuache kushabikia mchezaji aliyetoka uwanjani, tuanze kushabikia yule aliye uwanjani.
Mukama ayogedde ku nkya nti tuleme okusanyukira omuzannyi avudde mu kisaawe, tusanyukire oli ali mu kisaawe essaawa eyo.
Sijui kama tunaelewana watumishi.
Bannange bino bye njogera simanyi nga mubitegeera.
Wale ambao wamewahi ona mpira ndio wanaweza kaelewa hiki.
Bannange mwe abaazannyako omupiira bino mubitegeera.
Hebu nikaongeze siasa ndani kidogo ili neno la Mungu liingie.
Kanyongereko ebirala wano. Ekigambo kya Katonda kiyingire bwe kisange y'obulokozi,
Injili ya wokovu.
enjiri ey'obulokozi.
Kumbe nani alianzisha kuhubiri injili ya wokovu?
Bannange waliwo abatabuulira enjiri y'obulokozi.
Biblia inasema sheria ilitokea mkono wa Musa,
Nze ŋŋamba era etteeka lyava mu mukono gwa Musa, naye ekisa ne kijja okuyita ku mukono gwa Yesu Kristo, ku Yesu Kristo.
neema ikatokea kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Tunaokolewa kwa sheria au kwa neema?
Bannange twalokoka lwa mateeka, twalokoka lwa mateeka oba lwa kisa.
Tunaokolewa kwa sheria au kwa neema? Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ndio maana unaposikiliza injili ya wokovu na uamini, unaokoka.
Kaakati ky'ova owulira bw'owuliriza enjiri y'obulokozi n'okkiriza olokoka.
Unapohubiriwa kuhusu matendo ya sheria na ufuate,
Era bw'obuulirwa nti amateeka n'ogoberera,
nakwambia hata utoe milioni ngapi kwa sababu ya fungu la 10, hauokoki.
ne bw'otoola miliyoni meka ku lwa kimu ky'ekkumi, tojja kulokoka lwa kuwaayo kimu kya kkumi.
Kuokoka ni kufanya nini?
Okulokoka kwe kukola ki?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sisemi kwamba kutoa fungu la kumi ni mbaya.
Sigambye nti okuwaayo kimu kyekumi, naye waayo ekisaanidde.
Toa inavyostahili. Toa kulingana na vile Roho anakuelekeza.
Gwe waayo ng'omwoyo wa Mukama bw'akulagidde, naye ekisooka
Lakini cha kwanza ni uamini.
kkiriza, kkiriza Mukama.
Ukishaamini hiyo injili ya wokovu
Bw'omala okukkiriza enjiri y'obulokozi n'olokoka, ekiddako
na uokoke, chenye kinafuata unafunikwa na siri na Bwana anakuwekea rubber stamp.
gwe ofuunikibwa era n'oteekebwako akabonero.
Hiyo rubber stamp inaitwa Roho Mtakatifu.
Eyo rubber stamp bagiyita Omwoyo Omutukuvu.
Hiyo rubber stamp ikiwa juu yako, Warumi 8:14 Biblia inasema wote, Warumi 8:14, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Era rubber stamp eri mu ggwe. Era Bayibuli egamba Baruumi 8:14, bonna abakulembera omwoyo wa Mukama abo baana ba Katonda. Yes.
So sasa hapo utaanza kuongozwa na Roho katika kutoa na kufanya yote.
Kaakati awo Omwoyo Omutukuvu akukulembera mu kuwaayo n'ebirala,
Maana Roho atakukumbusha na atakufanya ujue kwamba hii saa ni yako, si ndio mtumishi?
kubanga Omwoyo akujjukiza nti okitegeere essaawa eno yiyo, essaawa eno yiyo, si kyekyo?
Hii saa ni yako, si ndio? Hii nguo ni yako, si ndio?
Ekooti si yo.
Inamaanisha Roho hajakukumbusha.
Kaakati kitegeeza Omwoyo tannaba kujjukiza.
Roho akikukumbusha hii saa inakuwa ya Mungu, hili shati linakuwa la Mungu, wewe mwenyewe unakuwa wa Mungu, kila kitu, mke wako, mali yako inakuwa ya Mungu.
Omwoyo bw'akujjukiza n'ogamba essaawa ya Mukama n'essaati ya Mukama, gwe buli muntu oli wa Katonda, buli kintu ky'olina kya Katonda.
Ikiwa ya Mungu, sasa kabla mtu akikwambia toa,
Bw'ebeera ya Katonda, ng'omuntu tannabagamba waayo, owuliza nannyini bintu,
unauliza mwenye vitu, maana amekuweka wewe kulinda.
kubanga yakuwa okubikutereka.
Kama wewe ni kulinda, mtu akikwambia toa, kwanza uliza mwenyewe, Bwana huyo ameomba, wewe unasemaje?
Oba gwe mukuumi, omuntu bw'agamba waayo, sooka obuuze nannyini kintu ekyo, kuba kwe kusaba.
Kwa sababu vyote ni vyako.
N'ogamba nti banange, ogamba byonna bibyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ndio maana hata utengeneze kaduka kako kakue namna gani,
Era bw'olongoosa akadukako kabe katya, bannange kunze Firipo sijja kuwaayo nga bw'oyagala.
kwa huyu Philip hatoi vile unataka, natoa vile mwenye hivyo vitu anataka.
Nze mpaayo ng'omunanyini bintu bw'ayagala.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Watumishi wa Mungu kutoka Kenya, naomba mfurahi.
Bannange Abannakenya musanyuke, Bannayuganda musanyuke.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nikifanya introduction hivi naangalia, natembeza macho.
Omanyi bwe njogera bwe nti amaaso gatambula, njagala mulabe nange Bannayuganda musanyuke.
Maana kuna mtumishi anakuja nyuma yangu.
Nange kubanga mujja kujja mabega wange.
Na ukinichukia mimi, sijui yeye utamfanyeje.
Kaakati gwe bw'onkyawa, simanyi kati gwe banaakuba batya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tumefurahi watumishi kutoka Kenya, kutoka Uganda tumefurahi.
Bannange tusanyuse ffenna Bannayuganda, musanyuse.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Tukubire Mukama engalo, kubira Mukama engalo.
Sasa mzee Kanungu, hii saa ni yako?
Haleluya. Saawa eno yiyo ya kwangu.
Ya kwako bado. Bwana akikuhitaji utoe, uwezi ukatoa kwa sababu ni ya kwako, si ndio? Unatoa kwa nini na ni ya kwako?
Owaayo ate nga yiyo.
Cha kwako unauza, cha Bwana unatoa bure.
Omanye ekikyo otunda, naye ekikyo kiwaayo.
Cha kwako unafanyeje? Unauza.
Unauza.
Shamba langu
Ettaka lyange nze ngitunda, nze ntunda.
nafanya nini? Nauza. La Bwana nafanyaje?
Ya Mukama nze ngiwaayo.
Natoa. Maana bure alinipa.
Kubanga yampa bwereere.
Kama ni kipawa chako, kama wewe ni mtumishi hapa uwaga unauza, ujue hicho ni cha kwako, maana cha Bwana hakiuzwi.
Bwe kiba kirabo kikyo, nga gwe otunda ekirabo, kitegeeza ekirabo kikyo, kubanga kya Mukama tebakitunda, tebatunda kirabo kya Mukama.
So tumeanza kujitofautisha watumishi.
Awo mutandise okukolawo enjawulo.
Kama una mafuta
Bw'eba olina amafuta,
ya kwako uza,
amafuta agago gatunde,
maana cha kwako umeweka ndani karama.
kubanga gwe otaddemu mukisa.
Cha Mungu alishaweka ndani karama kupitia mwanawe.
Naye ekya Mukama, Mukama yateeka dda mukisa mu yo.
Ukisikia ni cha Mungu, alishalipia.
Bwebulya nga kya Mukama era ng'amaze okibugala.
Kama ni mali, mbinguni walikilia.
Bw'eba maali, banange waggulu bawandiika.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Mutegedde ebyo.
Kama ni mafuta ama ni nguvu, alikilia pili.
Bw'ebeera amafuta, bw'ebanga nguvu, era kitegeera ekyokubiri.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Awo mutegeddewo.
So unaweza jiuliza kwa nini ukuhani, katika ukuhani wa sasa watu wanauza
Bannange mbadde neebuuza ku bwakabona obw'ennaku zino lwaki abantu batunda.
bukuline bukulani mukasi yo mwami ita
Olaba
nipe nikupe.
ebintu bya kakati bya mpankuwe.
Ndio maana tunasema a kingdom, ukuhani wa kifalme.
Era yensonga lwaki kyogerebwa nti no obwakabaka obwakabona.
Yaani mtumishi, sijui kwa nini tumeconnect haraka hivyo. Asubuhi mimi ninaozungumza, Bwana amefunua kitu kikubwa zaidi. Wewe huku pia anakuandaa kuzungumzia kile kile kitu. Tupigie Bwana wetu makofi.
Bannange Mukama tumukubire engalo kubanga ate alikateeka ekintu kyonna ffembi.
Hatujapigiana simu na huyu mtumishi.
Kuba tetwakubaganya ekyamasimu.
Alisema jana Bwana amempea kitu cha kushiriki.
N'agamba Mukama yampadde ekintu ky'okugabana.
Usiku nikienda kupumzika, Bwana akazungumza kile kile kitu.
Mukama n'ayogera ayogedde nange ebigambo bino.
Halafu tunataka tuchukiane ati Bwana wake sio Bwana wangu.
Ate netandika okuyombagana nti Mukama we si Mukama.
Bwana wetu ni mmoja.
Bannange Mukama waffe y'omu.
Si hapa tumeona sasa kuna mazungumzo ambayo Bwana huwa anafanya.
Bannange kati tulabe waliwo enjogera eri wakati waffe ne Katonda.
Na in his statements there is nothing like I guess. Kwa statement ya Mungu hutawahi ona kwamba ninahisi wala au ninabahatisha. Hakuna I guess kwa Mungu.
Mu nteekateeka ya Mukama tewali byakulowooleza nti ndowooleza bwe nti ebya Katonda bibeera bitereevu.
His word is 100% sure. Sijamwambia mtumishi ninahisi.
Bannange sibulidde musumba nti no mpulira bwe nti.
Nimemuuliza tu mtumishi, Bwana amekuandaa kuhusu nini?
Era simubuuza nti oba Mukama agambye,
Akaniambia Bwana ameniandaa nizungumze kuhusu ukuhani wa kifalme.
Mukama ngambye njogere ku bwakabaka obwabakabona.